Sina moto kwa laptop, twende tueditie Sizzler.
Na yule na mwenye ako ICU ni yetu.
So we can leave for
Yeah.
Eh? Yule mwenye alikuwa amehojiwa. Akafika ni yule.
Unawajua?
Ni brief.
Wanakata keki.
Yesterday we received 15 patients from Marigat with reports of them having eaten some food and developed complaints of stomachache, vomiting and dizziness. We received them here. 3 of them were critically ill then, and we took them to ICU. But during the night we lost 2 of them, unfortunately. And at the moment, those who are a little bit better, they change condition, and 6 of them are right now at the ICU, but they are doing well, they are responding to treatment. 9 of them are fairly stable, still continuing with treatment. I just want to congratulate the team here at the referral hospital because they were quick and they were able to manage the situation and stabilize the patients who are brought here. So we are also partnering with the police, with the administration, to follow up on what was the cause of the poisoning at the site. Yes. Yes, clinically, from what we have seen, it looks like it's organophosphate because of how the patients are presenting. And that's what we have been managing, actually treating like it's an organophosphate and it's responding. But still, as we said, samples of the food, vomiters have been taken to government chemists, and we are waiting for the results. But we are managing them as organophosphate poisoning. Right now, we are managing them well. We have connected them in machines in our ICU, and they are responding, and our team are on the ground, the doctors, the nurses, and everybody else is here treating them. And we are hoping that they will be well.
Maybe just you can just utuambie tu ile ambayo lost life na wangapi wa ICU kindly.
So far we have lost 2, one at night and one in the morning, and 6 in the ICU at the moment. Yes.
Kwamba jana tuliamka, kijana akaenda shughuli yake ya kawaida, mtoto akaenda shughuli yake ya kawaida ya kutafuta pesa ya siku ya kununua sabuni ama na kadhalika. Basi nilipokuwa na mimi nikakuja shughuli yangu Marigat Town. Nilipokuwa Marigat Town nikapigiwa simu na mama kwamba mtoto amekuwa na shida, ako kwa Marigat Dispensary ile sub county. Nikaenda huko nikampata yeye kwamba alikuwa unconscious, amefaint. Sasa na walikuwa wengi, hakuwa yeye peke yake, walikuwa wengi. So tulipofika hapo akapewa huduma ya kwanza, alafu tukapeleka kwa Marigat, no, Kabarnet Referral, sub county referral Kabarnet. Tulipofika huko akasaidiwa, tukasaidiwa kwamba walikuwa watu ni wengi, walikuwa 17. Hiyo mmoja, hiyo wangu akiwa ndani ya hiyo namba ya 17. So wakasaidiwa mpaka ikawa hiyo hali ikatulia. Lakini kufikia kiwango fulani, saa ya usiku mmoja tukapoteza mmoja na tukasaidiwa. Lakini ilipofika sasa usiku usiku sana, ile usaidizi ikapungua kidogo kutoka kwa madaktari. Madaktari ikawa chache, tukawa tunasaidiwa tu na madaktari wachache kufikia hiyo saa ya usiku. Tukasaidiwa hivyo. Ilipofika saa ya asubuhi, basi madaktari hawakukua kabisa kufikia asubuhi, na huyo wangu akazidi kuenda kudhoofika afya, akadhoofika kufikia kitu saa 1 akawa hana nguvu tena ya kupumua, na hapo tu akawa akapoteza, akakata roho. Kwa hivyo hizo Otherwise ile msaada tulisaidiwa na serikali kuanzia huko nyanjani, shambani, kuletwa mpaka ikafika mahali tulifika, tunashukuru. Japokuwa tuliona baadaye kidogo, hii ugonjwa ni kitu ya ajabu. Hii sumu tuliambiwa ni kama ni sumu, ni kitu ya ajabu. Unaona mtu ni mzima kwa sasa, lakini kwa dakika kidogo amerudi, amegonjeka mpaka hata karibu ameenda. So kwa sababu hata huyo yangu alikuwa amekuwa tu sawa by midnight, lakini ilipofika saa 11 hivi ikaanza kudhoofika na mpaka akaenda. So mi nilikuwa nataka kuomba tu serikali, because hii ni janga kubwa sana. Kuna familia ambazo wako na jamii, watoto, because hatuwezi ita hata ni vijana, hiyo ni watoto. Ni watoto wa darasa la form 1, form 2, standard 8, 7. Kwa hivyo ni watoto wadogo chini ya miaka 15. Out of watu 17 wale waliathirika, watoto tisa na watu wazima maybe hiyo nane waliosalia. So tulikuwa nataka kuomba tu serikali kuu na hata ya county isaidie hizo jamii, sababu hawataweza kugharamia hiyo shughuli yote. Kuna familia ambayo maybe wako na watoto zaidi ya watatu, wanne, na saa hii imekuwa mzigo kwa hiyo jamii, na vile uchumi saa hii imeenda chini. So ningeomba wahisani ama serikali isaidie hata kwa mambo ya matibabu, kwa sababu tunaona mahali hapa saa hii maybe iko congestion kiasi, na kama ningeomba naye madaktari kwamba kama wameona kuna wale imezidiwa zaidi, watafutie namna wapate matibabu hali ya juu kidogo, because tukiendelea kufanya hivi, maybe tunaona mara labda tutaanza kupoteza hao watoto moja moja, moja moja baada ya siku, na unfortunately itakuwa ni vibaya sana. So hiyo ndio ombi langu kwa serikali kwamba ituangalie, hata wale wengine kama sisi wengine tulipoteza, maybe we may not even afford hiyo bili ya hospitali, kuenda hiyo gharama zingine mpaka nyumbani. Maybe inaweza kuwa ni challenge because ni shida. Kwa hivyo hayo tu naweza kueleza kwa saa hii, maybe. Yes, asante.
Report kwamba watu wameletwa, wamegonjeka. Nimekuja mpaka kwa ward na nimeweza kuwaona kwamba wanaendelea kupata matibabu. Ile kitu inashangaza ni kwamba hawa ni vijana wadogo sana, na kweli tungependa kujua, wale tumeweza kusikiza wakitueleza kwa ile mahojiano, wanasema, hata mwingine anasema alionja tu kidogo, na hiyo kidogo iliweza kumfanya apate hiyo kusikia mwili mbaya. So tungeomba kitu ya kwanza, the security team, kwa sababu ile kitu muhimu ni tujue hii chakula ilikuwa na nini ndani, ni nini ilifanya hii chakula ikadhuru watu 18. Wale walikula wote walipata hiyo shida. It is unfortunate because we've lost two lives. That is too many, and especially when it's the young energetic people. Hao vijana walikuwa wameenda kujitafutia riziki, walikuwa katika ile hali ya kutafuta njia ya kupata ili pia wao waweze kujimudu kimaisha. Kile ningeomba tu, wale watu wanaajiri watu wetu, tafadhali tusichukue njia ile rahisi kutafutia watu chakula. Kitu mi najua sana sana, hii chakula ya kusema kupika kwa mazingara ile ya ukulima, hygiene saa zingine inakuwa, alafu hata mahali tunapikia chakula, if you have employed people, please be in control of your cooking area. Usikubali kila mtu anakuja anaingia hapo mahali chakula inapikwa, kwa sababu hatuwezi jua nini inaweza fanyika. So kile kitu mi ningependa tu kusema ni kwamba kwa wale familia wamepoteza watoto wao, tunasema pole. Kwa wale wako hospitali hapa, tunawatakia nafuu. Serikali pia tunataka waweke juhudi. Nimeweza kuongea na mpaka hata the team, the doctors are mobilizing resources, kwa sababu hii process yenye iko saa hizi ni kujaribu kusafisha mwili out of the poison. So kenye nimeuliza wakaniambia they are managing. It's just unfortunate that they've lost two, but we want to encourage them that they speed up. Alafu kama kuna wale tunaona pengine wamezidiwa zaidi, tunaweza tafutia mbinu ingine, we take them to a higher level of, kama ni referral. But so far, Nimeingia kwa ward, nimeona wanaendelea mzuri, ingawa this poisoning is so unpredictable because hata ule mwenye tunasikia ameaga asubuhi, jana alikuwa ndio ako sawa. So hata saa hizi tumekuwa pale, tunaona wale wenye walikuwa wanaonekana kama wako mzuri, kumbe kuna watu wengine mwili zao ina take long to react to maybe that kind of poisoning. So otherwise, sisi ningeomba tu pia wananchi tuwe waangalifu, especially now that hii wakati ya mvua mvua. Juzi tulikuwa Kaptara, kuna familia waliweza, kulikuwa na flooding na mahindi ile ilikuwa kwa store ilifikiwa na maji, and that can also, unajua kama hii chakula kama mahindi, tuchunge kitu inaitwa aflatoxin, kwa sababu ukiweka chakula kwa mazingira ama storage alafu ukuje upige. Pia tumesikia kijana akisema ni kama hii mahindi ilikuwa imekuliwa na weevils, and in the process ni kama wale wana store, wale wanajaribu ku preserve. So let us not preserve our maize using any other chemical, kwa sababu mtu anaweza chukua tu anything yenye anaona inaweza zuia weevils, na unajua weevils ikishaingia, hata ukikuja kuosha imeingia kwa ile shimo, hiyo dawa inaweza kuwa imeingia kwa hiyo shimo, na ukipigia watoto ya watu ama watoto wako ama hata wewe mwenyewe utajiweka kwa hali ya hatari. So mi nasema tu tutulie, let us put our efforts together, tusaidie hii familia, tusaidie wale wamefiwa, na tusaidie pia hao wenye wanaendelea kupata matibabu. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Chebong Rogat. Tulikuwa kazi ingine ya kuinua ni mamkato ya shamba. Ndio tukaanza tukainua inua mpaka tukasikia njaa kidogo, ndio tukaenda kula ya githeri. Na tulikuwa 18. Alafu kidogo wenye walitangulia kukula, tukaanza kusikia kitu kama kizunguzungu hivi. Alafu sisi tulikuwa nyuma kukula. Sasa ndio hao wakatangulia kukuja. Sasa sisi tukaendelea kidogo hivi, hata sisi tukasikia kitu kama kizunguzungu hivi tena. Ndio tukakuja sasa. Tukakuja mpaka karibu tufika barabara kwa lami hapo. Tukapata pikipiki hapo. Sasa pikipiki ikatuleta mpaka Marigat hapo. Alafu tukatibiwa kidogo kidogo hivi, alafu tukaletewa sasa hapa hivi Kabarnet. Na saa hizi nasikia siko mbaya sana.
Ulikuwa umekula githeri kiasi gani?
Nilikula tu kidogo, nilionja kidogo nikasikia ni chungu. Sasa nikarokota rokota ile mzuri mzuri ndo alafu nikakula kidogo, alafu nikatupa hiyo ingine. Nikaenda kutapika hiyo ingine njiani yote, alafu nikakuja tena kutapika kwa Marigat hapa hivi.
Ilikuwa na mahindi, ilikuwa na mahindi.
Ilikuwa ni kaa ilikuwa na hiyo ni weevils, ilikuwa mingi. Na labda ilikuwa, sijui ilikuwa ilichanganywa na dawa ya, ilikuwa dawa ya watermelon ama ilikuwa dawa ya nini.
Mliletewa githeri ikiwa kwa sufuria ama ililetwa ikiwa na
Ilikuwa tu imechemshwa tu kwa hapo na huyo manager hiyo shamba. Sasa hapo, juu sisi tulikuwa tunafika late. Sasa wakatangulia kula, wakatupea chakula imeiva. Basi tukaenda kukula hiyo kidogo kidogo hivi, alafu ni kaa walikula mingi.
Sasa jana tulianza, mi na mzee mwingine tukienda kazi, tukienda kufanya, kubeba makaa ingine huko, tulikuwa wawili. Sasa vile tulikuwa tunabeba hiyo vitu, sasa kurudi, tukakuja, mi tukawachana na hiyo jamaa. Sasa ndio mi nikakuja kupata chakula ya huyo mtu ameshapika. Sasa ndio mi nikachukua. Sasa nikapata imeiva. Sasa siku realize ilikuwa na kitu. Sasa siku realize ilikuwa na kitu kwa ndani. Sasa nilitest mikono miwili. Sasa kutest mikono miwili, sasa ndio nika realize, kutest sasa ndio nika realize sasa iko na nini, Vile nilitest mikono miwili ndio nika realize kuna nini. Nilisikia ni kama kuna uchungu kiasi na kuna harufu kiasi. Sasa vile nilirealize kuna harufu, sasa mimi nilitake ni kama ni jokes. Nikaenda nikaketi kwa miti. Hata sikuketi kwanza, nikaenda kuleta manguo nikaosha. Normal, vile nilianza kuosha, sasa wale wafanyakazi wengine wakakuja wakaanza kukula. Nikaambia, "Eh, wajamaa, naanza kuhisi sijisikii poa. Nasikia ulimi imeanza kuwa nzito. Yaani sisikii kuongea poa." Ndio sasa hapo nikachukua simu, nikamuongelesha mama 'cause alikuwa mbali. Sasa kumuongelesha mama ikashindikana sana. Sasa ndio nikampigia yeye. Sasa nikaona ikakuwa pagumu sana. Nikaamua kuchukua hema. Nikarudi kwa miti. Nikaambia wajamaa, "Fanyeni hivi, wacha mimi niende nirelax." Sasa kwenda kurelax ndio nikaenda flat. Sasa ndio sasa vile nilienda kulala, ndio after sasa nikaona hakuna namna ya kuongelesha na mama, nikaamua kuchukua simu, nikaamua kuandikia message. Ndio niliona itakuwa simple.